Hapana, baby. Haiwezekani jamani. Hey! Mungu wangu. Umekufaje Mungu wangu, haiwezekani. Na itakuwa baby. Itakuwa mzima. Mungu wangu. Baby, kumbuka na mtoto tumboni, unaniachaje baby? Niambie basi kitu jamani, mume wangu. Hapana. Mungu wangu. Baby, nihurumie jamani, mimi na mtoto tumboni pesa. Unakufaje? Unaniachaje jamani?
Pole sana ise. Na baada ya hapo mliweza kumpata mhalifu ambaye amefanya hayo mauaji?
Hapana, tulihangaika sana lakini haikuwezekana.
Ise. Kiukweli inaumiza sana. Lakini usirudie tena kufanya kitendo kile kwa sababu matatizo tumeumbiwa binadamu. Ulifanya maamuzi magumu sana kwa ulipanga kufanya maamuzi magumu sana kwa hicho ambacho kimekukuta.
Ni kweli, lakini moyo wangu ulishindwa kuvumilia, ukizingatia kwamba mimi ni mjamzito na mimba ya Faisal, na wazazi wake walishindwa kunielewa kabisa.
Kwa nini?
Moyo wangu ulishindwa kuvumilia, nilikuwa nafikiria nitampeleka wapi huyu mtoto, nitaishije?
Wazazi wake walishindwa kukuelewa kwa nini?
Hawakunielewa, walikuwa wanataka kujua ni chanzo gani kilichosababisha mpaka mtoto wao amefariki. Na mimi nilihangaika sana, nilipeleka kila mahali kwa wanasheria, polisi, kila mahali wameshindwa kunisaidia.
Okay, basi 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 Jackie, pole sana si. Basi mimi nakuahidi kaa hapa na Mungu atasaidia, ipo siku mtampata muuaji na kila kitu kitakuwa sawa. Sawa Jackie? Samahani kwa kukukumbusha machungu ambayo huenda ulishaanza kuyasahau. Piga moyo konde, ipo siku kila kitu kitakaa sawa. Sawa Jackie?
Moyo wangu unauma sana.
Basi usilie. Kula papai basi. Ikaze. Binadamu wabaya sana. Kitendo alichokifanya ni cha kinyama sana. Hata mimi kimeniumiza. Kula Jackie basi. Ikaze kula. Usilie. Sawa? Kula maliza hilo. Nataka umalize papai lote hili. Na umalize na hili yote. Ama papai naye nimechukua kwa ajili yako leo. Sawa? Kula basi. Kula. Takulisha kidogo. Mega kidogo au mega hili kidogo.
Kula tu.
Kama kawa blaza.
Shwari.
Ah, kama kawa. Yaani hapa nilikuwa nakuja kwako.
Unakuja kwangu?
Yaani mwanangu mtoto kaelewa kila kitu.
Ah.
Yaani kaelewa tofauti hata na mimi nilivyodhania.
Kweli?
Ni mpaka mimi mwenyewe nimeshangaa mtoto kaelewa kiwepesi.
Unajua Jongo sio siri, mtoto yule hichi kijiji chote anafunika.
Eh. Eh. Ah, yule mzuri bwana.
Ananichanganya akili yangu unajua?
Ah, sasa kitu kimoja. Mtoto kweli kaelewa kila kitu. Sema mtoto ana shida. Umeona bwana. Mtoto ana shida.
Ah, shida.
Eh.
Ah, mimi kwenye shida zake mimi nishasema nipo tayari. Wewe cha msingi nipo mifumo. Lini nije nichukue mwanamke?
Mimi ndo maana kukubaligi.
Unajua nipo peke yangu nyumbani nafua hadi mikono inaniuma ndugu yangu.
Sasa itapofika muda nitakushtua.
Au sio?
Eh, sema sasa Alikuwa na shida kama 20,000 hivi.
20,000?
Eh. Mtoto ana shida kama 20,000 kwa haraka haraka tu.
Sasa umesikia Ndorobo? Hapo unajua nimetembea bila hela. Cha msingi wewe nakutoa kidogo, afu baadaye jioni utapitia nyumbani.
Basi angia hata hivyo.
Eh, usijali, mambo yakiwa mazuri mbona utafurahi mwenyewe.
Ah baba, kweli yani nimeziona kwenye pocho na ngia 5,000 kweli?
Sasa ndugu yangu wewe mraba 5,000 unamaliza? Unaizarau 5,000, 5,000 kubwa sana. Ngoja nikuongeze. Kwa sababu unakuwa shemeji mtarajiwa.
Ah. Ah, Mandela wewe.
Eh, wewe usijali, mwambie mtoto mimi sina shida, sina matatizo.
Basi baadaye napitia ile 20,000.
Au sio? Wewe jioni njoo tu nyumbani.
Ah, poa.
Poa poa.
Mbazi wewe unataka mtoto mzuri kama hiyo. Na nitakupiga hela mpaka ukome.
Yeah. Samahani sana kwa kupotezea muda, lakini nafikiri taarifa yangu umeipata kwa bwana, kwa mjomba wangu.
Mwenyekiti, taarifa yako nimeipata na pia nimeshajibu kwamba siko tayari kuwa kwenye mahusiano yoyote na wewe.
Kwa nini lakini? Hebu nielewe.
Hakuna cha kwa nini. Mwenyekiti, wewe tayari una familia yako. Alafu isitoshe mimi naishi pale kwa chifu na ni watu ninaowaheshimu sana. Lakini pia mimi sikupendi na wala sikuhitaji. Na yani sijawahi kuwaza hata hicho kitu wewe unachokihitaji kwangu.
Nisikilize basi. Nisikilize. Mapenzi hayana umri, hayana ukabila, wala dini.
Hapana, mimi sikuhitaji. Siko tayari.
Sikiliza basi Jackie, usiwe na nataka nikufanye mwanamke bora katika wanawake bora hapa kijijini.
Mwenyekiti, kama umeshindwa kumfanya mke wako mwanamke bora, mimi hautaweza. Na siko tayari kuwa na mahusiano yote na wewe.
Hivyo hebu jiangalie wewe. Muangalie na mke wangu. Wewe ni bonge la mwanamke.
Mwenyekiti, siko tayari kukuvunjia heshima na kuheshimu sana. Na kuheshimu sana. Kama watu wanavyokuheshimu kwenye hichi kijiji, na mimi pia sitaki kuivunja heshima yangu.
Lakini kwa nini hutaki kuheshimu mawazo yangu?
Kwa sababu sikupendi.
kama Mimi hautanipenda taratibu.
Hapana. Wala sikuhitaji. Na pia sitaki kuifanya ile familia inayoishi pale watu wawe na
Kwani Ah, mawe bwana vipi?
Mwenyekiti, shikamoo. Jackie. Asamani, nilikuwa na shida naye nyumbani kidogo tukazungumzie.
Sisi tulikuwa tunaongea kawaida tu.
Sasa sikia, hiyo swali niachie mimi. Twende kuyamaliza, twende.
Bwana huyu
Tutaenda kuyamaliza, wewe usiwe na wasiwasi, twende, niamini mimi.
Hii kazi
Kwa hiyo ndio hivyo, yani swala ambalo analofanya linatutia aibu kijiji kizima. Na ukizingatia yeye ni kiongozi, umri wake umeenda, sio kwa nini anafanya vitu kama hivyo.
Yaani nakwambia hivi, akija hapa mimi nataka talaka yangu. Yaani kajifanya anampenda huyo mtu mjini, akakae huko huko na mwanamke wake wa mjini. Mimi akija hapa tunataka talaka yangu. Mwanaume gani hata ana shukrani bwana. Tumezima mtu mwenyewe nimemstiri tu hapa analetea mambo ya kijinga sasa hivi.
Itakuwa kwa jambo imeharibika.
Jamani, nini tena? Eti nani? Yule nani?
Nani bwana, mimi nimeona nije kumwambia mke wako mambo ambayo umeyafanya.
Huyu mimi jambo gani nimefanya? Mimi ni jambo gani mimi nimefanya?
Kwani mwenyekiti wewe unajua ambacho umefanya? Wewe sijakukuta na Sambuta mnamtongoza Jackie nyewe.
Acha uongo wewe.
Wewe mtoto utakuwa kama mtoto wa kike. Wewe si mwanaume.
Usimsikilize huyu.
Afu we Sambo, we Sambuta wewe. Sambuta sio na kiele chako umekuja wewe. Ngo. Yule mwanamke kumbe ndio kumbe plani yenu kwa mkutongozana, si ndio? Hivi wewe mzee wewe. Hivi hauoni aibu? Kwa kule kumkandamiza binti wa watu kumbe ulikuwa unamtaka.
Hivyo mimi kwa umri huu nimtake yule binti? Kweli?
Mimi nakusingizia bwana mwenyekiti. Mimi sikusingizii bwana.
Haya mambo mengine unatakiwa uulize kwanza, sio kurupuke tu. Au ni hapo tugombane mimi na mke wangu. Sasa kwa taarifa yako mimi mke wangu tugombane.
Sikiliza, kugomba. Sikiliza nikwambie. Nachotaka hapa nataka talaka yangu.
Talaka kwa jamani ya mpumbavu huyu?
Mpumbavu? Wewe siku hizi ndio unamponda yule binti, kumbe ulikuwa unamtaka. Sasa kamlete hapa mwisho na wewe hapo Sambuta utaishi na mjomba wako hapa na yule binti.
Huyu hata sahau huyu.
Hivyo hivyo hawa akili unazo.
Sikili.
Yaani wewe unaweza ukanitukana mimi mbele ya watoto hao?
Kwa mimi
Yaani mimi niishi na mjomba wangu? Eti wewe wache ngoja, subiri kwanza, wache kwanza kidogo.
Mwenyekiti, mbona mwenyekiti?
Subiri kwanza. Wache kidogo.
Mniache bwana tuache.
Wache kwanza, wache.
Mwenyekiti, mbona sababu na
Wache kwanza. Kunyuge.